Tanzania. Wabunge wa Chadema waliovuliwa wanachama baada ya kuapishwa na spika wa bunge bila ya idhini ya chama hicho wameshiriki kikao cha kwanza cha bunge leo. Nimezungumza na Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho akiwa Ubelgiji, na kwanza nimetaka kujua chama kimechukulia vipi tukio hilo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakina wabunge 19 wanaowakilisha viti maalum kwenye bunge la Tanzania. Kwa hiyo hao waliojipeleka au waliopelekwa na watu tusiowafahamu sisi, hao si wabunge kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kama wanalipwa pesa na posho za kibunge, ni ufujaji na wizi wa mali ya umma, na hilo ni tendo la kijinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Lakini ule uapisho ambao ulishafanywa, chama Chadema hakikutaka ubatilishwe, na kwa msingi huo basi wapo watakaodai kwamba wako bungeni kihalali.
Kuapishwa hakuwapi uhalali wowote. Kinachowapa uhalali ni wanachama wa chama cha siasa kilichowapendekeza. Kama kuna watu wameapishwa, wameapishwa nje ya utaratibu wa kikatiba wa Tanzania.
Wanachama hao walikata rufaa baada ya kuvuliwa wanachama, na najua wanachama wenu na wafuasi wenu wangetaka kujua uamuzi upi umefikiwa kuhusiana na rufaa yao.
Tunafahamu wamekata rufaa na rufaa yao isikilizwe na Baraza Kuu la Taifa ambalo litakaa kikao chake, kama sikosei, tuliamua kwenye kamati kuu iliyopita, kati ya mwezi Machi na Aprili ya mwaka huu, mpaka wakati ambapo Baraza Kuu litakaa na kusikiliza rufaa zao. Hao sio wanachama wetu.
Labda kwa wengi wangetarajia kwamba mngalichukulia rufaa yao kuwa ni suala la dharura, lakini kukawia kutoa uamuzi kunawapa nafasi ya kuendelea kuwepo bungeni ama vipi?
Hapana, chama hakiwezi kikafanya kikao cha dharura kwa ajili ya kusikiliza rufaa tu. Rufaa sio jambo la dharura, na vile vile chama kutumia taratibu zake za kichama kusubiri kikao, hiyo haiwahalalishi wao kuwa wabunge. Kitu pekee kinachowafanya wawe wabunge ni maamuzi haramu ya Spika Ndugai na tume ya uchaguzi. Sisi hatujawapelekea majina.
Naam, yapo madai ya minong'ono kwamba kuna vuta ni kuvute ndani ya chama kuhusu ikiwa chama kibadili hatua ya kuwavua wanachama kwa sababu ya ruzuku ambazo chama kitafaidika kutokana na uwakilishi bungeni. Hilo walizungumziaje?
Hilo tulishalizungumzia wakati tunawafukuza na hata kabla ya hapo, na tulisema hatutambui uchaguzi, hatutambui yatokanayo na uchaguzi, na hatutapokea ruzuku.
Mtachukua hatua gani endapo wataendelea kutumia jina la Chadema bungeni kwamba ndicho chama wanachowakilisha?
Hiyo nimesema hilo ni jukumu la sio jukumu letu sisi. Hatuna, hao sio wanachama wetu. Tuseme mara ngapi kwamba hao sio wanachama wetu?
Ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema.